Hali gani mpenzi msikilizaji, utamanipo kujua hali yangu, mimi buheri wa afya kabisa. Leo tunaendelea na chumba cha siri ikiwa ni sehemu ya 6. Ni utunzi mahiri wa kwake mwanadada Atuganile Mwakaleli. Kwa mawasiliano ya simu waweza kumpata kwa nambari za simu 07 14 44 34 33. Simulizi hii inaitwa kwa mfumo wa sauti na Mileila Timboya kwa udhamini wa Simulizi Club. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari za simu 07 43 217 523. Tulipoishia sehemu ya 5 ndipo tunaendelea sehemu ya 6. Tuliishia pale ambapo bodaboda ilienda kumchukua Sedi pale kwa Jeni. Sasa baada ya kuchukuliwa pale, ile bodaboda ikawa inaelekea ile barabara ambayo alienda na yule kijana ambaye ni dalali siku ile kwenda kuchukua hela, ambapo ni kwa Mr. Red. Bwana, unajua Sebi alifanya nini? Basi ungana nami katika sehemu hii ya 6 nipate kukujuza zaidi. Naomba nitumie nafasi hii kukusihi usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika channel zetu, pia kutufuata katika kurasa zetu za kijamii Facebook Simulizi Club, Instagram Simulizi Club, YouTube channel Simulizi Club. Karibu. Hebu simama kwanza. Kwani dada vipi? Tunaenda ofisi gani? Si hapo kwa Mr. Red. Naomba nirudishe ulikonitoa. Tatizo nini dada? Nirudishe tu. Hayo ndio alikuwa maongezi yetu. Basi yule bodaboda akanirudisha hadi pale nyumbani kwa Jeni, ambapo yeye Jeni alishangaa kiasi, nadhani sababu tumerudi mapema. Basi akamlipa yule bodaboda, alafu nikaingia naye ndani na kumkabidhi yule mzigo. Alishangaa na kuniuliza, vipi bosi amekataa mzigo? Hapana, ila sijataka kuonana naye. Kivipi? Kwani we Jeni, wewe unafanya biashara gani? We Sebi, usitaki kunichanganya. Mzigo umerudi nao, alafu ndo unaniuliza kuwa anafanya biashara gani? Niambie kwanza ni kwa nini umerudi na mzigo? Basi nikamweleza Jeni pale ambavyo nilikutana mara ya kwanza kabisa na Mr. Red na ambavyo niliambiwa na Somoe kuhusu Mr. Red na kule nyumbani kwake nilikoenda na sababu iliyonifanya nisiupeleke ule mzigo. Jeni alichukia sana na kunisonya kwa hasira huku akisema, yaani ujinga ujinga wako tu ndio umesababisha nikose hela kwa siku ya leo. Hata sikujua kama wewe ni mjinga kiasi hiki. Katika maisha yetu haya, mtu yeyote akifanikiwa lazima isiwe kuwa ana mambo ya kishirikina. Ndiyo, kama hivyo wanavyosema, chumba cha siri afanye nacho nini Mr. Red? Hivi unajua utajiri wa Mr. Red wewe? Eti alitaka hivi, alitaka vile, alikutaka wewe, una wazimu nini wewe? Umeshazoea mabwana zako akina Jay ambao walikuwa wakikuonga sana, basi wamekuonga buku. Kuona Mr. Red amekupa 10,000 basi ukaanza kumshika ushirikina. Yaani Waswahili, unajua mna matatizo sana. Tu. Sasa unadhani leo hela mimi nitaipata wapi? Naomba unisamehe Jeni, nisamehe sana. Nimeogopa mwenzio. Jeni akanisonya tena na kusema kuwa anaenda mwenyewe. Basi akajiandaa na kuita bodaboda kuondoka naye. Kiukweli nilikuwa nikitafakari sana haya mambo. Niliona ni mambo ambayo hayaeleweki kabisa. Nilijiuliza mwenyewe pale, ina maana gani kwenye maisha yangu? Mbona kila ninapomkwepa huyu mzee bado namkuta kwenye maisha yangu? Kwa nini? Kuuza vitu nimemkuta yeye. Nimekuja hapa nyumbani kwa shoga yangu, ananituma ofisini kwake. Kwani kuna nini kipo katika maisha yangu? Nilitafakari sana na kukosa jibu. Ila nilikuwa nahisi njaa hatari.
Nilikuwa sijaingiza chochote tumboni. Basi nikaangalia angalia pale nikaona kuna mchele upo. Basi nikawasha mkaa na kuanza kupika wali, maana nilikuwa nina njaa. Alafu niliona kumsubiria Jeni nikawa nachelewa vile. Kwa hiyo nilipika wali na niliona kuna mboga ya majani pale alikuwa amenunua. Ilikuwepo pale ndani, nadhani alipanga kupika leo. Kwa mimi nilijiongeza tu kupika. Baada ya pale nilipakua na kuanza kula. Hata sikumsubiria Jeni wala nini. Ila nilibakisha chakula kwenye sufuria cha kumtosha tu. Basi nilikula huu muda hadi nilianza kupata hali nzuri ya tumbo langu baada ya misukosuko ya siku nzima. Nilimaliza kula pale na kwenda kuoga ili kupata nguvu zaidi. Hata Jeni hakuwa amerudi wala nini. Hadi giza linaingia, Jeni alikuwa hajarudi bado. Nikajikuta tu nikianza kuwa na mashaka sababu ya maneno ambayo niliyasikia kuhusu Mr. Red. Halafu Jeni ndio yupo huko. Kwa kweli nilikuwa na mashaka sana. Ila nikiwa na yale mawazo pale, jumlisha mashaka nilikuwa nayo, muda huu Jeni alirudi pale nyumbani kwake na kukaa, kisha nikamuuliza, mbona umekawia? Ulidhani kazi rahisi eh? Ndio maana ulivyowahi kurudi tu nikahisi kuwa kuna kitu hakipo sawa, maana haikuwa kawaida kabisa. Pole shoga yangu. Jeni aliinuka na kusogelea sufuria la chakula, akafunua na kuniangalia usoni, afu akaniuliza, nani amekwambia upike wali? Nilikuwa nahisi njaa shoga yangu, ndio nilipoona mchele hapo nikaamua kupika. Jeni akatingisha kichwa kisha akaniambia, yaani Sebi, tayari ushaharibu bajeti yangu. Mjini hapa, mjini mipango. Unadhani watu tunaishiishi tu hapa mjini eh? Ni lazima mtu uwe na mpango yako. Sasa umeshaharibu mpango wangu yote. Mara simu yake ikaita. Akaipokea na baada ya muda akaniambia, shoga yangu, shemeji yako anakuja leo. Yaani muda sio mrefu atakuwa hapa. Nikatulia kimya pale, ingawa najua kinachofuatia. Kisha Jeni akasema, sasa shoga yangu, inabidi utafute sehemu nyingine ya kulala, maana hapa ni ngumu, shemeji yako anakuja. Nikamwangalia shoga yangu kwa sura ya huruma, kisha nikamwambia, Jeni, nihurumie mwenzako, hapa nilipo sina pa kwenda. He, kwa ulipanga kuja kuishi kwangu? Hapana, sio hivyo Jeni. Hapo hakunijibu tena na alienda zake kuoga na kurudi ndani. Alikaa kwenye kochi kimya kimya, kidogo mlango ukafunguliwa na aliingia huyo mwanaume wake. Aliinuka na kumkumbatia kwa nguvu sana. Niliwaangalia tu, kisha Jeni akaniambia, samahani Sebi, unaweza kutoka nje unisubirie kwanza nimalize maongezi na bibi wangu? Sawa. Nilijibu hivyo kisha nikatoka zangu nje, nikakaa kwenye kisturi huku nikiwa nina mawazo sana. Nilikaa kwa muda sana pale nje na wala Jeni hakutoka wala nini. Nilipoangalia saa nikaona sasa ni usiku mkubwa tayari. Ikabidi niinuke na kwenda kugonga. Ambapo muda kidogo tu Jeni alitoka na kuniuliza, "We Sebi, vipi?" Nipo nje shoga yangu, toka muda ule mimi nina usingizi kweli. Ho, una akili kweli wewe? Yaani unaona kabisa niko na shemeji yako humu ndani, alafu na wewe unagonga mlango kuwa unahitaji kuingia ndani. Akasonya zake kisha akarudi ndani na kubamiza mlango wake. Kiukweli nilijisikia vibaya sana na kufanya kichwa changu kizidi kuwa na mawazo. Yaani kwa haya mambo yanayotokea katika maisha yangu nilikuwa na mawazo sana. Basi nikatoka kwenye kile kisturi na kukaa chini, kwani nilikuwa najihisi uchovu pamoja na usingizi. Basi niliamua kulala hapa hapa nje. Ndiyo, nililala. Nilikuja kushtuka nipo mahali pengine tena ndani ya chumba. Nilishtuka sana, nikajiuliza niko wapi hapa? Kuna mtu alisogea karibu yangu na kuniambia, hapa uko kwenye chumba cha siri. Nilishtuka sana kuogopa kwa muda huu, huku nikiuliza, nimefikaje hapa sasa?
Ulikuwa umelala na sisi tumekukuta nje, tukakubeba na kuja na wewe hapa. Mbona mnaniogopesha? Naomba mniache niende. Hapana, hatuwezi kukuacha uende wakati wewe utafanya tulipwe hela ndefu sana. Yule kijana akacheka na kuinuka, kisha akafungua mlango na kutoka. Kile chumba kilikuwa na kisturi kimoja tu na kilikuwa tupu kabisa. Kiukweli niliogopa sana bila kujua cha kufanya. Cha kushangaza, nilipojipapasa simu yangu ambayo nimeweka kwenye maziwa ilikuwepo. Basi niliichukua huku nikiwa sijui wa kumpigia na kumtaarifu chochote. Nikaamua nimtumie message yule dadangu ambaye alikuwa ameniambia matibabu ya mama. Na hali mbaya dadangu, nimetekwa na nimewekwa kwenye chumba cha siri. Nilipotuma tu ile message, muda huo huo simu yangu ilianza kuita. Maana dadangu alikuwa akinipigia. Basi nikaipokea na kuongea naye. Dada, mimi sielewi, naona mwisho wangu umefika. Mara mlango ulifunguliwa. Kisha huyu mtu aliponiona naongea na simu, alichukia sana. Kisha akaninasa kibao. Kibao kilikuwa ni cha nguvu sana, hadi ile simu ilianguka chini. Kisha akaniuliza kwa ukali, nani amekupa ruhusa kuongea na simu? Nilikuwa natetemeka huku nikimwomba msamaha. Akanichapa kibao kingine, kisha aliokota ile simu na kutoka nayo nje ya kile chumba. Kwa kweli nilihisi ni mwisho wa maisha yangu. Sikujielewa kabisa. Nikajisemea mwenyewe kuwa sasa nimeisha kabisa. Mara mlango ukafunguliwa. Aliingia alikuwa ni yule kijana aliambatana na Dr. John. Kwa kweli hapo nilishtuka sana, kwani sikutegemea kama Dr. John ndiye anaingia pale ndani kwa muda huo. Alisogea karibu yangu na kuchuchumaa, kisha akaniambia, kumbe ni wewe Sebi. Imekuwaje hadi umekutwa nje? Kiukweli sikujua kama nitapona hata baada ya kumuona huyu dokta. Sababu nilijua ni lazima huyu dokta ni gaidi, ndio maana yeye aliitwa pale. Ila sikuwa na namna zaidi ya kumweleza kila kitu kilichoendelea kwangu kwa siku hiyo. Aliniangalia na pakusema. Aliniangalia kisha akaniambia, pole sana Sebi. Inaonyesha wewe ni mtu wa mikosi sana eh? Kweli kabisa rafiki zako wote wamekugeuka. Ni kweli nina mikosi sana mimi. Hata sijaamini hiki ambacho kimetokea kwangu siku ya leo. Roho inaniuma sana. Sielewi kitu gani kinaendelea katika maisha yangu. Pole sana. Umehisi nini tangu umekamatwa na mpaka muda huu uliponiona mimi? Nahisi mwisho wangu umefika. Leo imekuwa siku mbaya sana. Nahisi niko mwisho kabisa. Kuna zoezi dogo tunatakiwa kulifanya. Ukikubali hilo zoezi utakuwa salama. Huyu dokta alicheka kidogo kisha akaniambia maneno haya. Nami bila kusita nikamjibu, nipo tayari kukubali chochote kile ili mradi niwe salama. Sawa, unachotakiwa ni ukubali kuolewa na Mr. Reddy. Nilikaa kimya kwa muda huo, ila nitafanyaje sasa wakati maisha yangu yapo hatarini? Sina cha kufanya zaidi ya kukubali tu. Nikamwambia huyu dokta kuwa sawa, nimekubali. Nilikubali kuolewa na Mr. Reddy. Huyu dokta akapiga makofi kwa furaha, kisha akaniambia, vizuri sana, umefanya maamuzi sahihi. Maisha yako yatakuwa salama, utaishi vizuri na utafurahia maisha yako yote ndani ya mikono ya Mr. Reddy. Nilitulia kimya, kisha akaniambia, kesho ndio harusi yako wewe na Mr. Reddy. Kwa muda huu nitakupeleka ukapumzike, alafu kesho mapema kabisa utaenda saloni kwa ajili ya kutengenezwa vizuri kwa ajili ya ndoa yako na Mr. Reddy. Sawa? Sawa. Hata sikukataa. Kisha akanitoa kwenye kile chumba afu tukaenda naye kwenye chumba kingine. Huko niliingizwa kwenye chumba ambacho kilikuwa na kila kitu kwa ajili ya mimi kuweza kupumzika. Kiukweli sikuweza kulala kwani nilikuwa na mawazo mengi sana. Swali la kwanza ni kwa nini huyu Mr. Reddy anataka kunioa mimi?
Ni kwa nini anakazana kwa kila hali ili awe na mimi karibu? Swali lingine ambalo lilinisumbua ni hivi, yaani ndoa gani ambayo mimi na huyu Mr. Ed tunaenda kuifunga? Inakuwaje mtu anaolewa bila kutolewa barua wala hata mahari, kwenu hajulikani? Yaani naolewa bila ndugu zangu kufahamu? Yaani nilikuwa na maswali mengi sana, ila sikuwa na namna, sababu mimi nilidhani ndio naokoa maisha yangu kwa namna ile, ukizingatia kwa sasa nilikuwa kwenye mikono yao. Kulipokucha mapema kabisa, niligongewa chumba na Dr. John, nikatoka nje kwa ajili ya kwenda saluni kwa maandalizi ya harusi. Kiukweli sikujielewa kabisa. Nilipanda naye kwenye gari na kumuuliza maswali machache. Ina maana nitavaa na gauni la harusi? Ndio utavaa. Nitalipata wapi? Huko huko saluni. Kwani shida nini? Usiwe na wasiwasi juu ya jambo lolote. Sawa. Mimi na Mr. Ed tutafunga ndoa aina gani? Ya kidini au ya kiserikali? Kama ni ya kidini ni dini gani sasa? Kikristo au Kiislamu? Utaona huko huko muda ndoa ukifika. Sasa vipi kuhusu ndugu zangu? Naolewa vipi bila wao kujua? Unaolewa wewe au ndugu zako? Baada ya Dr. John kunijibu hivyo, nilikaa kimya na tuliendelea safari hadi hapo saluni. Dr. John alimuelekeza yule dada wa saluni namna ya kuniweka sawa, kisha kwa muda huu nikaomba niweze kwenda kujisaidia, maana nilihisi kama sipo sawa hivi. Yule dada wa saluni akanionyesha mlango wa kupita ili mimi niende kujisaidia. Ule mlango ulikuwa mule mule ndani ya ile saluni, na nilipo Oh, hali gani mpenzi msikilizaji, utamanipo kujua hali yangu, mimi buheri wa afya kabisa. Leo tunaendelea na chumba cha siri ikiwa ni sehemu ya 6. Ni utunzi mahiri wa kwake mwanadada Atuganile Mwakaleli. Kwa mawasiliano ya simu waweza kumpata kwa nambari za simu 07 14 44 34 33. Simulizi hii inaitwa kwa mfumo wa sauti na Mileila Timboya kwa udhamini wa Simulizi Club. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari za simu 07 43 217 523. Tulipoishia sehemu ya 5 ndipo tunaendelea sehemu ya 6. Tuliishia pale ambapo bodaboda ilienda kumchukua Sedi pale kwa Jeni. Sasa baada ya kuchukuliwa pale, ile bodaboda ikawa inaelekea ile barabara ambayo alienda na yule kijana ambaye ni dalali siku ile kwenda kuchukua hela, ambapo ni kwa Mr. Red. Bwana, unajua Sebi alifanya nini? Basi ungana nami katika sehemu hii ya 6 nipate kukujuza zaidi. Naomba nitumie nafasi hii kukusihi usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika channel zetu, pia kutufuata katika kurasa zetu za kijamii Facebook Simulizi Club, Instagram Simulizi Club, YouTube channel Simulizi Club. Karibu. Hebu simama kwanza. Kwani dada vipi? Tunaenda ofisi gani? Si hapo kwa Mr. Red. Naomba nirudishe ulikonitoa. Tatizo nini dada? Nirudishe tu. Hayo ndio alikuwa maongezi.